Wasemaji wa mipira wamekuwa ni watu ambao wanasaidia zaidi hasa katika maendeleo kidogo ya timu kutokana na ule usemaji wao ambao unasababisha watu wengi kuweza kufuatilia zaidi au kuweza kuwa na vionjo ambavyo vinaweza vikasaidia na timu au kwa namna moja au nyingine kuweza kufika mbali zaidi. Ukizungumzia wasemaji kwa sasa hivi utamzungumzia Ally Kamwe pamoja na Ahmed Ally, lakini kabla hatujawajua hawa bwana Haji Manara ndiye ambaye tuseme kwa asilimia kubwa zaidi kwenye tasnia ya usemaji wa timu, yeye ndo alikuwa ameiweka juu zaidi. Na sasa leo wakati amefanya mahojiano na Clouds FM aliweza kuulizwa kwamba ni kitu gani ambacho kilimsababisha mpaka yeye kuweza kuondoka Simba, kwa sababu kuna baadhi ya watu wengi walikuwa wanasema mara Babla ameweza kusababisha, wengine wanasema Mo na vitu vingine kama hivyo kuweza kuondoka katika klabu ya Simba. Lakini leo ameweza kulizungumza mwenyewe kabisa kwamba mtu ambaye alisababisha yeye aweze kuondoka ni Try Again, ambapo hawakuwa vizuri katika mahusiano yao. Inaonekana kuwa kuna tofauti baina yao na ndio maana ikamsababisha yeye kuondoka Simba na kuingia Yanga. Bana pale ameongea mambo mengi sana, ikiwemo lingine kwamba aliweza kumsifia GSM na kusema kwamba GSM yeye amemfahamu kabla hata ya kuwa tajiri namna hii kama ambavyo tunamfahamu. Na mnukuu amesema kwamba mimi nimefahamiana na Ghalib kabla hajawa GSM huyu ambaye watu wanamfahamu. Hapo nazungumzia miaka ya 90 mwishoni mpaka miaka ya 2000. Tulikuwa tuna swali pamoja, na baada ya kutoka kwenye swala alikuwa anapenda stori zangu za mpira. Kwa hiyo Ghalib akaanza kunipenda tangu enzi hizo sababu ya stori zangu za mpira. Ndipo ambapo urafiki wao ulikuwa ulibamba moto sana, kwa sababu sio kwamba tu amekuwa Ghalib GSM, amekuwa na mapesa, amekuwa na miliki team kama hivi ndio kusema amefahamiana. Hapana, amefahamiana naye baada tu ya ni kitambo sana, kitambo na hicho miaka ya 90 mpaka ya 2000 hivi. Lakini aliendelea kuongea kwamba bana, mimi sijawahi kushabikia Simba wala hata kadi ya Simba sina. Mimi nina kadi ya CCM, nina kadi ya Yanga na bima tu. Simba nilienda kufanya kazi tu. Kwa hiyo kwamba bana alikuwa anafanya kazi, lakini pia kwamba hakuwa na mapenzi na Simba, na ndio maana hata kadi ya hakuwa nayo kabisa, kadi ambayo ya chama. Lakini pia aliendelea kwa kuongelea vitu vingine zaidi kwa kusema kwamba mimi sina tatizo lolote na uongozi mzima wa Yanga, kama ambavyo watu wengi wamekuwa tunajua kwa sasa hivi kwamba pia kifungo chake amekwisha kukimaliza, lakini mategemeo ya watu wengi walihisi kwamba ataweza kurudi katika kijiti chake ambacho amekishikilia Ally Kamwe kwa sasa kuwa kama msemaji mkuu wa timu ya Yanga. Lakini ameweka wazi kwamba hana tatizo lolote na timu wala hana tatizo lolote na Yanga, lakini kuna shida ya ubinadamu kufikiria yule akikaa pale kwenye nafasi ambayo huyu hayupo basi kutakuwa na chuki, lakini mimi sina shida kabisa na Yanga. Kwa hiyo watu mtoe maneno hayo ambayo kwamba mnahisi kwamba kuna namna ambayo imeweza kutokea ambayo inasababisha Haji Manara asiendelee kuwa msemaji wa Yanga. Ni vile tu uongozi umeweza kuamua na vitu kama hivyo. Lakini cha mwisho aliweza kumalizia na kumsifia mke wake na kusema kwamba mke wake ana wivu sana. Alisema challenge kubwa alionayo mke wangu ni wivu. Ana wivu wa ajabu sijawahi kuona. Yaani kuna wakati huwa anabadilisha hadi password mara 10 kwa mwezi na bado sijui huwa anazijuaje bwana. Bwana, inaonekana kwamba ndugu yetu au shemeji yetu kutokea pale kwa Manara, nikimaanisha Zailisa, ana wivu kinoma noma juu ya mpenzi wake au mume wake Haji Manara. Haji Manara anakuambia kwamba anabadilisha password kwa siku hata mara 10, lakini mke wake anazigundua anazifanya na kuweza kupekua na vitu kama vingine hivyo, inakuwa safi kabisa. Endelea kutufuatia sisi kama Wabobezi TV, utakuwa umetisha kinoma noma. Zildadi kabisa, that's my name.